Karibu ujifunze Kiingereza na Hygiene of the Psyche 22. Leo tutaenda kujifunza maneno yanayotumika kimakosa kama salamu kwa Kiingereza ila siyo salamu. Kwa Kiingereza wanasema words misused as greetings in English but they are wishes. Maneno haya yanatumika kimakosa kama salamu, ila kiukweli maneno haya yanatakiwa kutumika pindi unamuombea au kumtakia ndugu ama rafiki kila la heri au mema. Kwa Kiingereza wanasema these words are not greetings but they are wishes used when you want to wish for the best to a friend or a family member. Haya, tunaenda kuona listi ya hayo maneno. Ya kwanza ni good night or I wish you good night, ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili ni nakutakia usiku mwema. Ya pili ni good day or I wish you good day, nakutakia siku njema. Good luck or I wish you all the best, nakutakia bahati njema. Good journey or I wish you good journey, nakutakia safari njema. Good appetite or I wish you good appetite, nakutakia mlo mwema. Ya mwisho ni good job or I wish you good job, nakutakia kazi njema. Haya, tujiulize swali. Kwa nini watu hutumia maneno haya kama salamu? Why people misuse these words as greetings? Sababu ni kwamba maneno haya yanafanana sana na zile salamu tatu rasmi za Kiingereza tulizojifunza kwenye video iliyopita. Itizame pia ili kujifunza zaidi. Haya, salamu zile tatu ni kwamba zote zinaanza na good, ambayo ya kwanza ni good morning, good afternoon na ya mwisho ni good evening. Sasa naomba nikuletee onyo hapa. Onyo ama notice ni kwamba sio kila neno linaloanza na neno good ni salamu kwa Kiingereza. Asante sana. Somo linalokuja na kuletea namna ya kumjulia mtu hali kwa Kiingereza au tunasema asking for situation. Thanks for watching this video from the Hygiene of the Psyche 22. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Bye bye.